Niweze kuwaunga mkono wenzangu wote waliotangulia kuchangia kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutetea kauli yake ambayo tangu anaomba ridhaa kwa Watanzania alisema anakuja kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Naomba ni declare interest kama ninavyofanya kila siku nikiwa nachangia kilimo. Mimi ni mkulima na mfanyabiashara ya mazao ya kilimo. Na kwenye korosho pia nimo kwenye biashara ya kuexport korosho nje ya nchi. Pamoja kwamba mwaka huu sifanyi biashara, lakini namuunga mkono Mheshimiwa Rais 100%. Lazima tuelewe, yameongelewa mengi hapa, masuala ya uchumi, lakini rais ndo mlezi wa nchi. Kuna kitu kinaitwa ad hoc decision making, maamuzi ya dharura kwa ajili ya maslahi mapana kwa ajili ya taifa letu. Kumetokea na anguko la bei katika soko la dunia. Sisi kama Tanzania tunafanya nini? Mheshimiwa Rais alianza kwa hatua ya kuwasikiliza stakeholders wakiwemo wafanyabiashara. Kikao kile kilichofanyika cha waziri mkuu, Mheshimiwa Rais aliacha shughuli zake na akaenda, aliwasikiliza na wakamsikiliza. Lakini ilipoenda kwenye utendaji, makubaliano hayakuwa hayo. Ndiyo maana amefikia hatua hii, na tunaona kabisa kauli yake kwamba nitanunua kwa 3,300 na nitamlipa mkulima mwenyewe mkononi. Kwa hiyo lazima tuone tuko kwenye situation gani na maamuzi gani ya kututoa hapa tulipo. Hizi ngonjera nyingine jamani, tuziweke na tuwe na akiba ya maneno, mtaumbuka. Mliongea hivi hivi kwenye makinikia, lakini leo hii Wizara ya Madini ndio inaongoza kwa kukusanya maduhuli. Zaidi ya 100% wanakusanya hawa, na maongezi bado yanaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwenye michango yangu huko nyuma nilikuwa nasema na niliponda sana kitendo cha bodi ya korosho kuleta miche ya mikorosho nchi nzima. Nisema what is that? Hatujajizatiti sisi kwenye kuweka soko la uhakika, tunaongeza production. Sasa leo hii production yenyewe imeshuka, lakini bado soko lilikuwa linayumba. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kuiacha na kuibangua korosho ni cha kishujaa, na hii mbegu anaipanda tutaifaidi milele. Niwahakikishie, tunaenda kuuza korosho iliyobanguliwa. Sasa tutakuwa na soko, hatutotegemea tena madalali. Hii triangular ya mzunguko mzunguko, tunatoka hapa tunampa mfanyabiashara, anaenda India kwa mfanyabiashara mwingine akauza kiwandani, ibanguliwe iende Marekani. What is that? Umethubutu Mheshimiwa Rais, na utafanikiwa. Kwa hiyo mimi nirejee kusema, mmeongea sana, oh, ana ubaguzi. Mmesahau sukari, vibali viliacha kutolewa kwa ajili ya kuingiza sukari ili kumlinda nani kama sio mkulima wa miwa? Nilisema tukishauri tushauri ukweli, tukikosoa tukosoe ukweli, tukipongeza tupongeze ukweli. Ndugu yangu loleta hoja, unapongeza ukweli. Tumeongeza, serikali kupitia Waziri Mpango wameongeza kodi kwenye mafuta yanayoingia. Tunaenda kumlinda nani kama sio mkulima wa mbegu za mafuta, wakiwemo wakulima wangu wa Dodoma? Mtasema rais ni mbaguzi? Kwenye kahawa tumeona na maeneo tofauti tofauti, hata kwenye mahindi mimi nimeathirika, lakini aliyesababisha Mheshimiwa Rais amechukua hatua, alilishwa tangopori. Narudia tena, na mwenyewe ameuliza, jamani, kuna nchi na bajeti ya kununua mahindi, mbona hamtaki kwenda kuwauza mahindi ya Watanzania?
Kwa hiyo mimi nasema kwenye hoja hii namuunga mkono, anaenda kufanya revolution, anaenda kuleta mapinduzi kwenye zao la korosho, kwa sababu hili zao letu mmesema wenyewe limezidi mazao matano katika kuleta kipato tena cha fedha za kigeni. Kama tunaenda kuiongezea thamani, tatizo liko wapi? Kama tunaona tuimarishe, ndio maana nikasema ad hoc, tunatumia jeshi kwa sababu it's an ad hoc decision making. Ni dharura hii, mvua zinakaribia, ile nguvu jeshi ya kazi ni kubwa. Kwa nini tusilitumie vizuri jeshi letu?
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.